Celestine the Creator, na tunaendelea na sifa ya kiongozi bora na tunaingia katika sifa nyingine namba 5. Anasema kiongozi yote lazima ajue KUWAJIBIKA. Kiongozi yote lazima awe na sifa ya uwajibikaji, KUWAJIBIKA. Anasema accountability. Ya, uwajibikaji ni ile hali ya kufanya majukumu yako kwa uaminifu, ni ile hali ya kutekeleza majukumu yako vizuri. Huo ndo sifa mojawapo ya nini? Ya kiongozi. Kiongozi bora lazima uwe na sifa hiyo. Leo tuna viongozi wengi lakini hawajui nini maana ya kuchukua wajibu wao, hasa pale yanapofanyika makosa, kila mmoja anaingia mitini. Kwa hiyo leo tujifunze KUWAJIBIKA, hasa kwa watu wale ambao tunafanya nini? Tunawaongoza. Tujifunze KUWAJIBIKA. Kama wewe unaongoza taasisi ya hospitali, ni wajibu wako. Kama manesi hawatibu watu kwa wakati, huo ni wajibu wenu. Hakikisha tunarekebisha hayo mambo. Kama watu wanakosa maji, kiongozi wa maji lazima awajibike. Kuna viongozi wa kanda, wa mkoa, wa wilaya, lazima wawajibike. Kwa nini maji yanakosekana? Kwa nini wananchi wamekosa maji? Vile vile kiongozi wa afya, kama dawa hazipatikani, kiongozi wa afya awajibike. Lakini vile vile elimu inashuka, viongozi wa elimu na kwa shule nani, afisa elimu wawajibike, watuambie kwa nini elimu inafanya nini, inashuka. Huo ndio uwajibikaji, kufanya kazi kwa uaminifu. Nimesema hasa pale inapotokea shida, KUWAJIBIKA. Kwa hiyo kuwajibikaji tunaanza kwenye kuna mambo mazuri, wajibika kuwapongeza wafanyakazi wako, lakini kuna mambo mabaya, wajibikeni katika kuhakikisha hayo mambo, hizo kasoro zinafanya nini, zinatoka. Kwa hiyo ili uwe kiongozi bora lazima ujue KUWAJIBIKA. Baba katika familia, tunaanza uwajibikaji unaanzia katika ngazi ya familia. Uongozi, nimesema mimi uongozi naanzia katika ngazi ya nini? Ngazi ya familia. Unalea familia yako vizuri, unasomesha familia yako. Lakini katika uongozi huku unaongoza wananchi wako vizuri, unawajibika, kwa sababu mmojawapo ya uongozi ni kusimamia kodi. Ile kodi unaisimamia, unajenga miundombinu, unajenga barabara, unajenga hospitali, unaleta madawa. Je, hivyo vitu vyote vinafanyika? Kwa sababu visipofanyika vizuri lazima tu utapigwa, lazima ndio hapo tunaanza kupigana mawe. Hatuoni zile barabara tulizosema mtajenga, kwa sababu watu wameshindwa kufanya nini? KUWAJIBIKA. Unaweza ukawa mkali, lakini nawe pia ni wajibu wako kutekeleza hayo majukumu. Wala hamna haja ubabe. Kila pande ikaamua kufanya nini? Tukaamua KUWAJIBIKA. Viongozi wakawajibika, wananchi wakawajibika. Ndio maana shughuli nyingi za serikali pia wananchi wanashiriki. Yote ili kuonyesha uwajibikaji baina ya pande zote, baina zote pande mbili. Kwa mfano mimi nimekaa katika sekta ya ualimu. Miradi mingi ikija pale wananchi wanashiriki, hata sisi pia walimu tulikuwa tunashiriki. Huo ndio unaitwa wajibu. Wajibu wa pande zote, sio serikali tu, sio diwani tu, sio rais tu, sio waziri tu, sio mbunge tu. Wote tunawajibika vipi? Pesa imekuja, pesa inatoka mamlaka ya serikali kuu, inakuja mamlaka za wilaya, inakuja.